Ni harakati za watu wa field. Tumelazimika kutumia njia ngumu na yenye vikwazo lukuki ili mradi tuweze kuwafikia wananchi wa kijiji cha Kivava, kata ya Mahurunga, mkoani Mtwara, waliokumbwa na mafuriko. Njia pekee ambayo inatumika kufika kijijini hapo kwa urahisi ni njia ya boti, na kama ukikosa basi utalazimika kutumia njia ya panya kama hivi. Na hatimaye tumefanikisha kufika salama katika eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya wananchi hao na wamepata hifadhi katika ghala la kijiji hicho. Na mtazamaji wa Faida Online TV, mwezi Aprili 2023 wananchi wa kijiji cha Kivava kinachopatikana kwenye kata ya Mahurunga, halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, walipitia wakati mgumu baada ya kijiji chao kuweza kukumbwa na mafuriko. Hali hiyo imejitokeza tena mwezi huu, tena mwezi wa 4 mwaka 2024. Mwaka huu zaidi ya kaya 400 zimezungukwa na maji, lakini wakati huo watu zaidi ya 1000 wameathirika na wapo wamepata makazi katika eneo la juu huku tunaita shuleni, ambalo pia liko karibu kabisa na ghala la kijiji. Faida Online TV tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami.
Kwa majina naitwa Mohamed Saidi Uyengo, ni mkazi wa kijiji cha Kivava, kitongoji cha Sokoni, kata ya Mahurunga, Mtwara DC. Kwa kweli 99% vifaa, mifugo vyote vimeteketea kwa ajili ya mafuriko. Lakini pamoja na hilo tunashukuru jeshi la JW ambayo liko hapa Mjoma limetusaidia kwa uokoaji na mambo mbalimbali ya kihuduma ya kijamii. Lakini naiomba serikali ya Mama Samia Suluhu itufikirie makazi ambayo yameathiriwa na mafuriko haya, ikiwemo na vitendea kazi kama vilimo, mbegu, kwa sababu sisi ni miongoni mwa watu ambao ni wajasiriamali wakazi wa Kivava.
Naitwa Zainabu Abdalla, natoka Kivava. Tukaanza kujiokoa pale, tukawachukua watoto tukawabeba kichwani, ambayo sio tumekuwa wa kwanza. Tumefika huku tangia tumefika, tunachokula kieleweki, watoto wenyewe tunavyoishi nao tunaishi nao kwa shida. Kwa hiyo tunaomba msaada kutoka kwa wenzetu huko, kwa wakubwa, na majumba yetu pia yamebomoka, na tunaomba makazi ikiwezekana, yani watukatie viunga huko hapa tupate sehemu ya kujenga vibanda, at least tupate kujihifadhi.
Kwa majina naitwa Karishma Juma Limatuka, nasoma shule ya msingi Kivava, nasoma darasa la 7. Vitu ambavyo mimi au wanafunzi vilihitajika kuhusu shule, madaftari yalitupika, uniform na vitu mbalimbali vya mahitaji ya shule. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiomba vitu vya shule kama kalamu, peni, madaftari na vifaa vyote vya mwanafunzi ndio nilichokuwa nakiomba.
Mimi naitwa Isa Mfaume Magodoro, mkazi wa Kivava Boda. Maji yameingia mnamo saa 6 wakati tupo mashambani, yameathiri majumba yote, kijiji chote kina maji, mifugo, vyakula vimeathirika. Tumepata msaada kutoka na jeshi la wananchi, tumetusaidia kikosi kiliopo Kivava kikatusaidia kutuleta hapa. Hatuna shuka, hatuna chakula chochote, hatuna, hata mifugo pia imepotea. Kwa maana hiyo tunaiomba serikali ya awamu ya 6 ikiwepo na mtawala Mama Samia utusaidie kutokana na hali ya maisha, hata afya yetu hairidhishi, wanafunzi shule hamna, madaftari yameloa kwa sababu wazazi tulikuwepo shambani. Kwa hali kama hiyo tunaiomba serikali itusaidie.
Kwa jina naitwa Selemani Ali Nampanya, diwani wa kata ya Mahurunga na ni mwenyekiti wa halmashauri ya Mtwara DC. Zaidi ya kaya 400 zimezingirwa na maji na inahisiwa kaya kati ya 30 mpaka 40 zimeharibika kwa maana zimebomoka majumba, na zaidi ya watu 1100 kama na 20 na wako kwenye hayo maeneo. Hatua ambazo halmashauri imechukua pamoja na kuleta chakula cha hatua ya awali, tumeleta kama mifuko 71 ya chakula, lakini tumepata mafuta ya kula kama ndoo 2, lakini tumepata chumvi na maharage kwa hatua ya kwanza ambayo wataweza kuishi leo hata na kesho. Lakini tukisubiri mamlaka za juu sasa zione namna gani utaratibu unafanyika baada ya takwimu kuwa sahihi sasa za makazi. Na tumefanya mpango wa urasimishaji kwa maana tumepata eneo kubwa ambalo lina mashamba tu ya mikorosho, lakini eneo kubwa. Kwa hiyo kama halmashauri tumeanza na hilo jukumu la kuchukua kwenye lile kupima ile eneo. Nadhani kuanzia kesho wanakuja wasamini kuona lile eneo lina ukubwa gani, ili tuone linaendana na idadi ya kaya zile zilizopo kule. Kwa lengo ni kupata idadi ya kaya kwanza, Alafu tuangalie na ukubwa wa eneo ili sasa tuje tuweze kuwagawia viwanja wananchi waweze kupata.
Naam, mpaka kufikia hapo nimekamilisha kazi yangu ambayo imenileta leo Kivava kwenye kata hii ya Mahurunga, halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, kukuonesha kile ambacho kimetokea na namna wananchi walivyopata athari baada ya mvua kunyesha na mafuriko kuweza kuvamia kwenye kijiji hiki cha Kivava kwa mara nyingine. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.